Tatizo la kuto kupata mume.
Na pia nasumbuliwa na kitovu.
Nasumbuliwa na kitovu.
Nasumbuliwa na kitovu.
Na kitovu. Unaitwa nani?
Naitwa Salome Thomas.
Salome Thomas. Thomas nani? Babu yako anaitwaje?
Babu yangu simfahamu.
Wewe unamjua baba. Unaitwa Salome Thomas. Kabila gani wewe?
Mimi Msukuma.
Wewe ni Msukuma. Unajua kusalimia Kisukuma? Kisukuma unasalimianaje?
Angaluka mai.
Mwagaruka mayo. Maanake mwagaruka baba maanake ni nini? Eti.
Nasalimia wagaiza.
Unajua kilichopigwa hapa ni nini? Unajua alopigwa ni huyu? Kilichopigwa hapa ni hatima yake. Kilichopigwa hapa ni nini? Ni hatima yake. Ogopa mpaka anajielewa, anasema ana tatizo la kutokupata nini? Mume. Maanake anajua kumbe kuna wanaume. Na anajua kuna kazi ya wanaume. Sasa wanaume sipati nifanyeje? Baba niombee. Na mwanangu leo naondoka na hapa hapa leo. Sawa eh? Hapa hapa leo naondoka naye. Umekuja naye wewe mwanangu? Ni nani yako?
Jirani yangu hapo kona.
Anakaa wapi? Anakaa kona. Anakaa na nani?
Na familia yake na mama yake na ndugu zake.
Mamake na ndugu zake. Una mtoto?
Na mtoto mmoja anaitwa Ana, anaitwa Ana.
Anaitwa Ana. Yuko wapi Ana?
Yupo nyumbani.
Yuko nyumbani. Babake Ana yuko wapi?
Hayupo.
Yuko wapi?
Sina.
Kaondoka.
Sina mume.
Babake Ana umempataje sasa? Ana umempataje? Ana mtoto?
Anaye.
Anaitwa Ana. Ni kadogo.
Mkubwa mkubwa yupo darasa la
La tatu.
Yuko la tatu.
La tatu.
Niangalie mimi sasa. Niangalie mimi. Mimi niangalie Musa. Naomba mama yake uniambie aje Jumanne hapa. Sawa?
Sawa.
Mwambie kuna siri. Kuna siri juu ya huyu binti.
Mimi anaitwa Amina. Amina.
Mwambie mama
Na mamangu mkubwa, mamangu mimi alishafariki.
yu amebaki mama mkubwa.
Nakaa naye ni mamangu mkubwa, mamangu mimi alishafariki.
Mwambie mama mkubwa basi akulete, sawa?
Ai.
Mwambie mama mkubwa, mchungaji amesema uende, kuna jambo anataka nizungumze na mama yako, sawa?
Ai, sawa.
Nahitaji kuongea na familia. Shida hayuko hapa huyu. Iko siri upande wa familia. Anayepigwa sio yeye, hatima yake. Na huyu bado mzima kabisa. Yuko mzima kabisa.
Wananiita kichaa nikienda kiingia kazini.
Ukiingia kazini unakuita kichaa.
Wanaambia ni kichaa, wanasema. Alafu nikiingia, nikirudi, nikienda karanga, nikienda kuuza, naanza kusikia kiuno kinaniuma.
Kiuno kinakuuma.
Watu wanasema nimerogwa.
Watu wamesema umerogwa. Basi hautorogwa tena kuanzia sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ketie mahali pa juu palipoinuka, ninakushukuru, ninasema asante kwa wakati huu na majira haya. Tazama, na mkabidhi binti huyu mikononi mwako, umtetee, umpiganie, ukamkomboe. Miungu ya kwao, mila za kwao zikapotee katikati yake, katika Jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Jitahidi mwambie ndugu yake wa karibu aje Jumanne, sawa? Mwambie nabii amesema nionane nao Jumanne. Baada ya ibada watanisubiria Jumanne, sawa? Amen.